Shoprite.
Hiki ni kijiji cha kisasa zaidi kwa wakulima na wafugaji nchini Tanzania. Kimepangwa vizuri na serikali. Kuna mashamba na sehemu ya malisho ya mifugo. Kuna majosho na miundombinu ya mawasiliano ikiwemo mawasiliano ya simu na huduma za posta. Hapa kuna huduma za uhakika za afya na za elimu. Hapa ni katika kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga. Wenyeji wa hapa walihamia hapa kwa hiari yao wakitokea katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro walipokuwa wakiishi kupisha masuala ya uhifadhi. Wakiongea na Global TV wanaonyesha kufurahia uamuzi wao na wanajipongeza na kuipongeza serikali kwa kuwaleta hapa na kuwashauri wenzao pia wakubali kuhamia hapa.
Majina yangu naitwa Mchungaji Emmanuel Kituli, ni mzaliwa wa Ngorongoro. Takriban nimeishi Ngorongoro miaka 38. Ni mwaka wangu wa kwanza nikiwa Msomera. Kuna utofauti sana kwa uhalisia na kwa ukweli mzima kati ya mwananchi au maisha yangu ya nyuma nikiwa Ngorongoro na huku. Maana nilivyokuwa kule Ngorongoro mambo ni mengi, maana wanyama ni wengi, changamoto. Kwa hiyo kwanza kuishi tu kwa amani ambaye ni swala gumu, maana wa tembo walikuwa wanazunguka mabomani, saa zingine wanazuru, na ni kweli hata mwananchi aliyeko huku hawezi kalipinga, maana hilo lipo. Kwa hiyo na ukija kujumlisha na huku mimi naona ni kuzuri, na naona sio kwamba nasemea kitu ambayo hakipo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu, kwa hiyo lazima niseme ambayo vitu ambayo vipo huku. Mtu una uwanja wako kabisa pakwako penye hati cha ukweli unachoishi, na kuna nyumba kabisa na una shamba. Maana mpaka sasa kama ninavyosema sasa hivi tuna mashamba tena bado hatujavuna, tumevuna tu marage, mahindi na alizeti na vitu vingine bado yako mashambani. Kwa hiyo na pia huku watu tuna usafiri zetu hapa, kuna watu wenye wana magari yao. Mimi mwenyewe na binafsi na pikipiki yangu kule ilikuwa huwezi ukaendesha pikipiki, maana ni hifadhi za wanyama, huku ni masaa zako mwenyewe. Kwa hiyo mimi naona maisha ya Ngorongoro na ya huku ni maisha mawili tofauti kwa kweli, na nimefurahi, naishukuru serikali yangu kwa kunifikisha huku. Mimi moyo wangu umefurahi, umefunguka. Nataka tu niwaambie ndugu zangu ambaye wamebaki kweli kule kuna changamoto nyingi kama swala la maji. Ndio hivyo saizi unaweza kukuta watu wako kwenye madimbwi kule wanapokezana maji mpaka watu watatu. Hapa mabomba ndio hivyo. Tuna bwawa hapa la kutosha. Kwa hiyo ni maisha mawili tofauti. Na kule tunawasiliana na ndugu zetu huko. Kule mtu ukimwambia unalia mvua huku anaona ni historia fulani, ni kumdanganya fulani, kumbe ni kitu cha kweli ambaye saizi sisi tuna mashamba yetu na bado maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa kweli maisha ni mazuri ya Msomera.
Majina naitwa Matayo Tadeo Laiza. Mimi nimetokea Ngorongoro nikahama huku Msomera. Msomera ni sehemu pazuri kwa maisha yangu. Najivunia matunda mengi sana kwa sababu ni sehemu yenye fursa nyingi. Nimekuja nimepata mashamba ya kulima na nimeendelea kulima na sasa hivi tunavuna mazao na tumepata fursa nyingi. Kama huku ukiweza kununua gari, pikipiki unaendesha kwa muda wowote unaotaka. Kwa hiyo kwa serikali ya Mama Samia tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana kwa sababu tumepata haki yetu. Naomba tu niwashauri ndugu zangu, waambie acheni kujidanganya kwa sababu mnajidanganya huko Ngorongoro. Huku ndio sehemu yenye fursa nyingi kwa sababu huko Ngorongoro mmebanwa sana, hakuna mtakaloweza kufanya, kulima mlimi. Kwa hiyo huku ni sehemu ya fursa. Naomba tu mjitolee kutoka Ngorongoro kwa sababu ni hifadhi na ibadiliki. Hata huko Ngorongoro mimi mwenyewe ni shahidi. Niliwahi kuimba nyimbo nyingi pale Ngorongoro kwa hasa watu tukae pamoja au tusihame Ngorongoro, lakini imetokea tumehama kwa sababu kukaa miaka 60 kubanwa katika maisha ni ngumu sana. Kwa hiyo ndugu zangu wanaoishi Ngorongoro, mnapokuta sauti hii, hatujaenda kufa, tunaishi na tunamwabudu Mungu na bado tunamwabudu na tunawaombea Mungu ili siku moja ifike na nyie mjitayarishe na kutoka Ngorongoro mchukue fursa zenu.
Kwa waliobaki Ngorongoro bado hawana uhakika kumiliki baadhi ya vitu ikiwemo ardhi na nyumba za kisasa, kama ambavyo anabainisha hapa Elibariki Bajuta, naibu kamishna wa masuala ya uhifadhi ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Kama nilivyosema, kwa sababu sheria hairuhusu watu kujenga nyumba za kudumu ndani ya hifadhi na inatambua nyumba za asili, ni vigumu sana mtu kuboresha maisha yake ndani ya hifadhi kwa kuwa na nyumba nzuri na nyumba ya kisasa. Kwa hiyo ili angalau uweze kuwa na maisha bora na kujenga nyumba nzuri ya kisasa, ni lazima uende mahali ambapo unaweza kuwa huru kujenga nyumba ya kisasa. Watu walioenda Msomera kwa kweli kwa sasa hivi wana nyumba nzuri, na kwa kweli ukijaribu kuangalia maisha yao ukilinganisha na ndani ya hifadhi ni tofauti sana, kwa sababu wameweza kujenga nyumba nzuri na nyumba ya kisasa zaidi, na hamna nyumba ile ya asili. Ukienda Msomera sasa hivi wengi wameamua kujenga nyumba za kisasa kwa sababu kule unakuwa huru kama maeneo mengine ya Watanzania, lakini huku ndani ya hifadhi ni vigumu sana. Kwa hiyo inabidi uwe unajenga nyumba ile ya asili ambayo kwa kweli kwa karne hii ya 21 ni kwa sababu watu wengi wanasoma na wanahitaji kuishi maisha bora. Sasa huwezi kuishi maisha bora ndani ya hifadhi. Ni kweli wakati tunafanya kazi ya kuwashirikisha wananchi kuhusu changamoto za eneo la Ngorongoro, moja ya hoja ambayo ilisemwa sana na wananchi ni kwamba walikuwa wanadai wapewe hati ya kumiliki ardhi kama Watanzania wengine, kama maeneo ya Karatu, Monduli na maeneo mengine. Eneo la Ngorongoro ni eneo la hifadhi, na katika ile aina tatu ya ardhi, kwa maana ya ardhi iliyohifadhiwa, ardhi ya jumla pamoja na ardhi ya vijiji, ndani ya ardhi iliyohifadhiwa huwezi kupima viwanja. Kwa hiyo kimsingi wananchi walioko ndani ya hifadhi sasa hivi hawawezi kumiliki ardhi kwa sababu ile ni ardhi iliyohifadhiwa. Kwa hiyo baada ya kuona hiyo changamoto, na kwa sababu ndio walioelezea wananchi wenyewe, serikali iliona muhimu zaidi ni kuhakikisha wao wananchi wanaweza kumiliki ardhi. Ndio maana eneo lile la Msomera, kwa maana ya pori la Kitwai na Handeni, ambaye ni sehemu ya ukubwa wa hekta karibia 500,000 sawa na kilomita za mraba 5,000, serikali ilifanya mpango wa kuhakikisha yale maeneo yanapimwa na wananchi wanakabidhiwa hati. Kwa hiyo katika programu yetu ya kuhamisha watu, tukiwafikisha kule watu tunawapa hati ya kumiliki ardhi tofauti na huku ndani ya hifadhi. Kwa hiyo kumiliki ardhi ndani ya hifadhi haiwezekani kwa mujibu wa sheria. Ili mtu umiliki ardhi kama Watanzania wengine, lazima uende maeneo ambayo serikali imepima na kupima viwanja. Kumiliki pikipiki na kumiliki magari ndani ya hifadhi, kwanza kumiliki gari ndani ya hifadhi unaruhusiwa, lakini sasa lazima ulipie. Yaani lazima ulipie kuwa na gari ndani ya hifadhi, ndio sheria ya Ngorongoro inavyosema. Lakini vile vile kumiliki pikipiki ndani ya hifadhi hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria, na ni vigumu sana kwa sababu ndani ya hifadhi kuna wanyamapori. Sasa unapoendesha pikipiki, kwanza utegemea kuhatarisha maisha yako wewe mwenyewe unaendesha pikipiki, pamoja na hata huyu abiria ambayo anabebwa na pikipiki. Kwa hiyo matumizi ya bodaboda ndani ya hifadhi hayaruhusiwi kabisa, na sio kwa sababu tu hayaruhusiwi kwa sababu ni sheria, lakini vile vile hata kwa maisha ya binadamu, yaani kutembea tembo yuko hapa alafu anatembea na pikipiki inakuwa ni changamoto. Na kwa sababu wananchi wengi wamekuwa wakidai hiyo, tumeona mfano mzuri wanaenda Msomera. Ukiwa Msomera unakuwa na uhuru wa kufanya chochote, kwa sababu wananchi wanaruhusiwa kumiliki pikipiki, wanamiliki bodaboda. Kwa hiyo maisha yanakuwa rahisi sana kule, lakini huko ndani hifadhi ni ngumu sana. Sasa wewe mfano wewe mtu aendeshe pikipiki kwenye barabara ile ambayo watalii wanapita, watalii wanaona pikipiki. Sasa unaweza kutofautisha kati ya hifadhi na maeneo ambayo sio hifadhi. Kwa kweli sisi tulivyofika Msomera kwenda kuona maisha ya wale watu tangu tumewahamisha na karibia sehemu na mwaka mzima kule, tumekuta vijana wengi wamejiajiri na wengi sana wameanzisha miradi ya kuwa na pikipiki kwa maana ya bodaboda, na kwa kweli naona maisha yao ni mazuri sana ukikompea na huku ndani ya hifadhi.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, Milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.